Kusema jambo na kuendelea na hili tendo la kukuaga sasa. Baba, karibu. Baba, baba, baba huyo.
Hapo sasa ndio mnaharibu. Hebu nipatiwe viti viwili hapa, hawa wafalme wakae. Mama Shemasi, tafadhali njoo huku. Nizungumze kwa jina la washarika, lakini pamoja na mtaa wa Soni. Tuko pamoja na wale wenzetu ambao wametoka katika mitaa yetu kwa ajili ya jambo kubwa sana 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 katika usharika wa Soni, kwamba wenzetu wamepata bahati ya kutoka. Sisi tukitoka kwenye sharika tunatoka vizuri. Kuna bwana mmoja alipohamishwa mchungaji, kakata migomba, akaangusha mabanda ya kuku pamoja na mabanda ya ng'ombe, angusha angusha. Alipotakiwa kwenda kule alikotakiwa wakamkataa, akarudishwa. Sasa hebu imagine sasa umeondoka katika hali hiyo, alafu sasa unarudishwa tena kwa sababu kule watu wamefanya nini? Wamekukataa. Kwa hiyo tunapoondoka katika sharika, wapendwa, tunaondoka vizuri sana. Tukipata nafasi ya kuagwa ama kuagana kama hivi, tunamshukuru Mungu. Sasa sisi tumeandaa zawadi ya usharika. Kwa hivyo wazee wa kanisa wa baadhi mfike hapa mbele pamoja na katibu wenu. Sisi tumeandaa zawadi ya usharika, lakini tulitangaza kwamba msharika binafsi nataka akanunue bati, tena siku hizi wanaita bati la msauzi, sio la mchina, la msauzi, ili tukifanikiwa kupita kule nyumbani kule Kireti, ni wapi kule Panga, tukae kwenye nyumba ambayo tukiangalia juu basi tunafurahi wenyewe kimoyomoyo. Hatupigi kelele. Hatupigi kelele kama kuku. Yaani kuku anataga yai moja anapiga kelele, lakini samaki ana mayai 1000 katulia kimya. Kwa hiyo sisi hatupigi kelele, tunafurahi tu wenyewe taratibu, kwa sababu tunamtukuza Mungu kwamba wakati ulipoishi na sisi vizuri, ulipotulisha neno la Mungu, ulipotuelekeza kwenda mbinguni katika usharika wa Soni, basi tulishirikiana na wewe vizuri. Kwa hiyo kwa sasa nimpe mic katibu wa usharika aelezee hiyo zawadi yetu, alafu tutachagua wachache kuja kuzungumza pia kabla shemasi hajazungumza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Asante sana baba mchungaji, asante wainjilisti pamoja na baba shemasi na mama, lakini wazee wa kanisa pamoja na washarika wote. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa uhai, kwa sababu hata kufika siku ya leo ni neema. Kipekee baba shemasi pamoja na mama, kama ambavyo baba mchungaji ametangulia kusema, tuna zawadi ya usharika mzima. Sasa hapa hutasikia kwamba wamejitenga, lakini usharika mzima wakisimamiwa na baraza la wazee wa kanisa. Naomba kwa niaba ya baba mchungaji nimkabidhi mama zawadi hii pamoja na baba. Ni zawadi ya fedha, lakini kwa jina la Yesu ameibariki. Zitakuwa si chini ya bati 20 za mthauzi. Mungu awabariki sana.
Wazee, mpeni. Na wale waliotoka mitaani tafadhali naomba mfike mumshike mkono shemasi. Wale kutoka kwenye mitaa yetu ya usharika wa Soni, tafadhali fikeni. Hapo tumeagiza mzee wa kanisa mmoja pamoja na msharika mmoja. Mzee wa kanisa mmoja pamoja na msharika. Wasoni wako wapi? Wasoni, mzee wa kanisa mmoja pamoja na msharika mmoja. Haya, mmependelewa na katibu wenu, wazee wa kanisa wote Wasoni. Hata kwenye buffet. Diwani, mheshimiwa diwani. Sasa hivi nikaribishe wale wenye zawadi binafsi. Tukianza na familia ya mchungaji Mweta, kwaya ya Amani,
Kama kuna mwenye chochote, mwenye zawadi bonde, lakini ametutumikia watu wake katika jina la Yesu. Amen.
Wakimpa hongera Baba Shemasi. Makofi mengi mengi kwao kwa jumuiya mjini hapa. Watu mbalimbali wanapita hapa wakimpongeza Baba Shemasi kwa huduma na kazi njema kwenye usharika wa Soni. Pamoja na mchungaji wameshirikiana vizuri kabisa na mchungaji hapa. Wanapongezwa kwa huduma nzuri. Naona hata mjumbe wa jimbo senatori kabisa huyu anashukuru pale. Mambo ni mazuri kabisa. Tendo kubwa hili la kumshukuru Mungu Baba Shemasi kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Tunakaribisha, karibuni.
Kwa sababu tulikuwa naye katika ofisi hii, ni zawadi kutoka wainjilisti wa usharika wa Soni.
Makofi mengi mengi mengi. Asante, asante, anawapongeza. Asante.
Mchungaji hataki. Nisingizie. Ile ya familia wainjilisti, mimi niko kwenye ofisi. Tunawashukuru sana jamani. Nikaribishe mama mmoja mtu mzima vizuri hapa, wa kiume na wa kike. Haya. Yupo mzee huyo. Yupo huyo mzee. Aiza huyo au mwalimu Ernest.
Bwana Yesu asifiwe. Wote tunapenda kumshukuru Mungu sana. Asante sana Shemasi, tumekaa vizuri pamoja na wewe, pamoja na mama kwa ajili ya kukuandaa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sisi Wasoni hatuna la kuzungumza sana, ila tunakutakia heri na fanaka. Na hapa ni nyumbani, muda wowote tunakukaribisha. Karibu sana na karibu sana, na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi ya kuzungumzia sana. Namshukuru tu ndugu yetu Shemasi Mavoa kwa jinsi tulivyokaa naye kwa muda wote tuliokaa naye Soni. Hapa tunamwaga, lakini hajaondoka, pia atarudi. Namwombea arudi tena.
Asante, tupate mtoto. Naona nimekuchunuku, njoo uzungumze kwa ajili ya shemasi wetu. Leo mtaongea maana alifundisha pia watoto wetu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru mchungaji wetu Shemasi alivyotufundisha katika kujua neno la Mungu. Amen.
Leo umepewa na mchungaji. Maanake hata wale Waislamu wakimuona Lukindo eti
Sisi Baba Shemasi tunakushukuru. Umetulea sisi wanakwaya jumuiya mjini. Haujawahi kutuangusha. Tulipokuhitaji ulifika, ulitutunza vema. Ulitupa hata nafasi nyingi za kuimba kanisani. Tutakukumbuka. Lakini sisi tunakuombea huko uendako. Mungu akakutunze vema. Mungu akakupatanishe na watu wa huko na ardhi ya huko na anga la huko. Katika jina la Yesu. Amen.
huyu ana ushongezo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Basi na mimi kwa niaba ya wanakwaya wenzangu wa Amani, tunakushukuru sana Baba Shemasi kwa namna ambavyo umekuwa na sisi kwa kipindi chote ambacho umekaa katika usharika wetu wa Soni. Lakini kubwa tunakuombea huko uendako ukapate kibali na Mungu akubariki. Lakini zaidi sana tunakuomba pale ambapo utapata nafasi ya kuja kutuona uje utusalimie kama wanao.
Barikiwe sana baba.
Kwaya kuu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi sisi kama kwaya kuu tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu hata kufikia siku ya leo. Baba Shemasi, tuna mengi sana ya kuzungumza juu yako. Umetulea, umetutunza, umetushibisha kwa neno la Bwana. Kwa hiyo tunachokutakia kule unakokwenda, tunaamini utaenda kuwa mwanga na taa. Na Soni karibu siku zote tuko pamoja na wewe. Mungu awatangulie sana katika safari yenu.
Asante. Makamu mwenyekiti wa KKKT. Kwa sababu
Asante kwa mchungaji. Nafikiri nitakuwa kipekee sana. Nimshukuru mama mwinjilisti kwa kumtunza mwinjilisti sana, maanake amenawiri vizuri.
ni shemasi.
Ni shemasi, shemasa chuo kikubwa sana. Samahani sana kwa hilo. Nimshukuru mama mwinjilisti kwa kututunzia mzee wetu, kwa sababu ingekuwa sio yeye hata pumzi asingeweza kutuhubiria Injili na asingependeza na viatu hivyo na shati aliyovaa. Akina mama safi! Wamama tusilale, lale, lale. Wamama tusilale, bado mapambano. Na sisi hatulali, bado mapambano. Basi nimalizie na kwamba hapa kama mchungaji amesema kwamba tunaondoka mnaaga, ni kazi ya Mungu. Huko ndiko tunaweza kuanza tena, kwa sababu mazingira ni mapya, watu ni wapya, ila Mungu ni yule yule. Mungu akutangulie sana.
Asante mwenyekiti. Nadhani anamtabiria mama kwenda pale VBS. Kwa hiyo mama jiandae kwenda VBS ili kazi ya Mungu iweze kuendelea. Ndio. Namwona mama Saria na sifa eti na sisi hatulali. Yeye kasema tu msilale. Huku kujibu mnajibu. Nikukaribishe shemasi.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu apewe sifa. Tunashukuru sana zaidi ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoimba kwenye liturujia kuna maneno fulani nayakumbuka. Anasema hivi vyote vyatoka wapi? Tunasema ni kwa huruma tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana, tunasema asanteni sana. Tunajisikia amani kubwa, tunasikia deni kubwa kwenu kwamba tumefanya kazi lakini mlioyafanya ni makubwa zaidi. Hatuna lugha nyingine ya kusema zaidi ya kushukuru. Tunashukuru sana. Mtu anapoingia mahali mara ya kwanza kuna vitu vinavyokumbukwa na anapoondoka. Nilipoanza kuingia Soni nakumbuka niliingiaje, nilipokeaje, lakini na siku ya kuondoka pia ninakumbuka, na pia mmeweka historia kwetu. Mungu awabariki sana pale mlipotoa, Mungu awarudishie. Na hapa neno kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 57 hadi mstari ule wa 58. Namba mmoja wetu asome. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 57 hadi mstari ule wa 58.
Hamna Biblia wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Nakwenda kusoma kitabu cha kwanza cha Wakorintho sura ya 15 mstari wa 57 hadi ule wa 58. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Amen.
Basi hilo ndilo neno ambalo tunapenda kuachia tuweze kusimama katika uwepo wa Mungu. Pia nimshukuru kipekee mchungaji, nimshukuru sana, na pamoja na watumishi wa ofisi. Ninasema kwamba nina sharika, huu ni usharika wa 6 katika sharika nilizotumikia. Nimeagwa katika usharika mmoja, huu ni wa pili.
Kwa hiyo kuagwa ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Si kwamba ni tuseme kwamba watumishi tunawashukuru kwamba wao ndio ambao wameliweka, wameliunda, wamelipanga, wakaleta kwenu, mkalipokea na mkalifanya. Tumshukuru sana mchungaji pamoja na wainjilisti. Asante sana, ubarikiwe sana. Mungu akubariki sana. Asante sana. Asante.
Na mimi ngoja nishukuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa siku ya leo, siku njema sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuitwa na baba yetu mchungaji ili kwa ajili ya kuagana pamoja na ninyi, jinsi tulivyoshirikiana pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunawashukuruni watumishi wenzetu, tunashukuru wazazi wetu ambao wametulea kiroho hata kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru baba alivyotuita kwa ajili ya kuagana. Tulivyoondoka tulikimbia tu, lakini siku ya leo ametuita kwa ajili ya kuagana pamoja na kuwakaribisha kule usharikani Hegiti. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwamba tumeshirikiana vizuri, mmetulea kiroho hata kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunashukuru kwa zawadi zenu zote ambazo mmetukirimia, na kila aliyenyosha mkono wake hatapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Karibuni sana Hegiti. Mama.
Shemasi na mama, asanteni sana hata kwa kukubali wito wa kuja, lakini washarika pia ninawashukuru kwa sababu pasipo nyie haya tuliyoyafanya leo yasingalikuwepo. Kwa Mungu awabariki sana pia kwa namna ambavyo kwa njia moja ama nyingine mliingia mkatafuta mkatupa na sisi tukaliwezesha hili. Nashukuru hata mimi kwa sababu nimepata nafasi hata ya kupewa mkono. Na unapopewa mikono pia ni neema. Sasa nashukuru hapa nimepokea pokea mikono hapa. Kwa hiyo unatembea barabarani hupewi hata mkono, inaogopesha. Mungu awabariki sana. Asanteni. Kutakuwa na